Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ili tupate hekima, hekima itakayoweza kutusaidia kwenye safari ya maisha. Leo kuna topic inasema hivi kwamba je, kwa nini unajihusisha na mambo yasiyokuhusu? Huenda ndo chanzo cha matatizo yako. Mithali 26 mstari wa 17, maandiko anasema mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. Mtu apitaye na kujisumbua kwa ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake. Mamilioni ya watu hapa duniani leo na kwenye ulimwengu huu wanajihusisha na mambo yasiyowahusu. Wengi wameingia kwenye ugomvi, wameingia kwenye vita, wameingia kwenye kutoelewana, wameingia kwenye mapigano, majibizano, yale ambayo yalikuwa hayawahusu. Kuna wakati unaweza ukute ni mtu ana rafiki yake, ana ndugu yake, au ana jirani yake, na kile kinachozungumziwa hakimuhusu yeye, au kinachosemwa hakimuhusu yeye, au kinachofanywa hakimuhusu yeye. Lakini yeye kwa sababu ya kuingilia, leo ametengeneza matatizo na ule ugomvi ukahamishiwa kwake, ile vita ikahamishiwa kwake. Inawezekana wewe ni miongoni mwa mtu ambaye huwa anajihusisha kwenye mambo ya watu wengine, lakini Mungu anakuasa, jitenge na hayo, usihusike kwenye mambo yasiyokuhusu, usije ukachimba kaburi la maisha yako mwenyewe. Maana kugusa mbwa kwa masikio yake ina maana ni kutengeneza mtego kwa ajili ya uharibifu wako, kwa sababu mbwa kibiblia au kindoto au kiroho inamaanisha mtu wa karibu, lakini ambaye anaweza kuwa hatari, anaweza kuleta madhara. Hususan mbwa ukimshika masikio, jua moja kwa moja atakasirika na atakung'ata. Kwa Mungu anahitaji ili usiweze kuzidi kusumbuka na adui asiweze kujitukuza kwenye maisha yako, basi jitenge na mambo yasiyokuhusu na yasiyompendeza Mungu, au kujihusisha kwenye mambo yasiyokuhusu ili usije ukawa ni mhanga wa maisha yako hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka, hekima ya Mungu ndio hekima inayoweza kutufanya tuishi hapa duniani kwa uhuru, uhai, na tuweze kusumbuka na tusiweze kusumbuka duniani. Mungu akupe hekima katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Shalom.